Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Qala Sheikh Saleh Al-Usaimi hafidhahu Allah ta'ala, qala fahatani al-aklatani mustahabbatani istihbaban muakkada. Sheikh anasema ulaji huu wa aina mbili umependezeshwa, kwa maana umependezeshwa kisheria, istihbaban muakkada, kupendezeshwa kuliko kutiliwa mkazo, kama ilivyotangulia jana kwamba ni ulaji wa kufuturu na ulaji wa daku. Sheria ya Uislamu imependezesha ulaji wa kufuturu na ulaji wa daku. Qala la yustahabu an taakula idha asbahta. Sheikh anasema haijapendezeshwa, la yustahabu, haijapendezeshwa an taakula idha asbahta, wewe kula pindi panapopambazuka. La yustahabu an taakula ba'da adh-dhuhri, wala haijapendezeshwa wewe kula baada ya adhuhuri. La yustahabu an taakula ba'da al-isha, vile vile haijapendezeshwa wewe kula baada ya swala ya isha. Lam yati dalilun khasun, Sheikh anasema haikuja dalili maalum fi ta'yini akalatin min al-akalat, kuainisha ulaji miongoni mwa ulaji mbalimbali, fi waktin, katika wakati wowote ule, illa hataini al-aklataini, isipokuwa ulaji huu wa aina mbili, akalatul fitri wa akalatus sahar, ulaji wa kufuturu na ulaji wa daku. Na inafaa vile vile kusema akalatil fitri wa akalatis sahar, ulaji wa kufuturu na ulaji wa daku. Qala fa akalatul fitri qala fiha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ulaji wa kufuturu amesema katika ulaji huo Mtume alayhi salatu wassalam, la yazalu an-nasu bikhairin ma ajjalu al-fitra, hawajaacha watu kuwa katika khairi maadamu wanawaisha kufuturu. Wa hadhihi al-khairiyatu nashi'atun min mubadaratihim li ta'ati llah. Sheikh anasema na huu ukheri ambao Mtume alayhi salatu wassalam ameusema, nashi'atun ni umekuwa, min mubadaratihim, kutokana na wao kuwahi na kupupia, li ta'ati llah, kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, wa ta'ati rasulihi sallallahu alayhi wasallam. Na vile vile kheri hii imekuwa kutokana na wao kupupia jambo la kumtii Mtume alayhi salatu wassalam, kwa maana wamemtii Allah kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha kufungua, kwa maana kula na kunywa pindi tunapofunga. Na vile vile Mtume alayhi salatu wassalam amesema kwamba hatutaacha kuwa katika kheri maadamu tunawaisha jambo la kufungua, la kufuturu. Kwa hiyo mtu, kheri inayopatikana katika ulaji huu ni kwamba mtu anapupia kumtii Allah na vile vile kumtii Mtume alayhi salatu wassalam. Qala fa amma ta'atu Allahi, anasema ama jambo la kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, fadhalika, hilo ni anna Allah, ni kwamba hakika Allah subhanahu wa ta'ala lamma waqata siyama, pindi alipoweka wakati wa funga, qala, akasema thumma atimmu siyama ila al-layl, kisha kamilisheni funga mpaka usiku. Qala wal-laylu yabda'u bighurubi shams, Sheikh anasema na usiku unaanza kwa kuzama jua. Wal-laylu yabda'u bighurubi shams, na usiku unaanza kwa kuzama jua. Falmubadiru ila alfitr, yule ambaye anapupia anawahi kufuturu, Baada bad'i llaili, baada tu ya kuanza usiku, bighurubi shamsi, kwa kuzama jua. Wa alamatuhu adhanu almaghrib, anasema na alama ya kuzama jua, mojawapo ya alama ni adhana ya magharibi. Qala mubadirun ila ta'ati llahi azza wa jalla, yule anayefanya hivyo mubadirun ni mwenye kupupia, ila ta'ati llahi azza wa jalla, katika taa ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Hilo ni kwa sababu Sheikh ametanguliza aya kwamba Allah ametuamrisha thumma atimmu siyama ila layli, kisha kamilisheni funga mpaka usiku, kwa maana ukomo wa hiyo funga ni usiku unapoanza. Katika jambo hili la kukamilisha funga mpaka wakati wa usiku, ma waqtu al-iftar, ni upi wakati wa kufuturu? Mwanzo wa wakati wa kufuturu, kwa sababu aya hii au maamrisho haya ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kutuamrisha sisi kukamilisha funga mpaka usiku, kuna baadhi ya Waislamu wao wamefasiri vinginevyo au ndivyo sivyo. Wao wamechukua aya hii wakafasiri dhahiria ya aya bila kuangalia matendo ya Mtume alayhi salatu wassalam na vile vile muongozo wa Mtume alayhi salatu wassalam ni vipi aliifahamu aya hii. Kwa maana dhahiri ya aya Allah subhanahu wa ta'ala anasema thumma atimmu siyama ila al-layl, kisha kamilisheni funga mpaka usiku. Ma huwa al-layli, ni upi usiku? Kwa nini nataja masala haya? Hilo ni kwa sababu qala Shia, mashia wao wanasema waqtul iftar, wakati wa kufuturu, yakunu bizawali alhumrati almashriqiyya, wakati wa kufuturu unakuwa bizawali alhumrati almashriqiyya, kwa kuondoka wekundu wa mashariki. Yani kwa wao mashia ni wakati gani sasa wanaruhusiwa kufungua? Ni wakati huu ambao wameutaja, bizawali alhumrati almashriqiyya, ni kwa kuondoka wekundu wa mashariki. Yani pindi jua linapoelekea magharibi, la shaka kwamba likianza wakati wa jioni, yani likifika kukaribia kuzama, huku upande wa mashariki kunakuwa kuna wekundu, mpaka linapozama bado wekundu unakuwa unaonekana upande huu. Sasa wao wakati wao wa kuanza kufuturu ni huu wekundu huu uliokuwa huku mashariki uondoke. Na jambo hili wao wanalifaradhisha kwa Waislamu wote, yani wanasema hata liman ya'lam bighaibubati qarsi shams ala alahwat luzuman. Jambo hili la kwamba wakati wa kufuturu ni pindi huu wekundu wa mashariki unapoondoka, jambo hili hata kwa yule ambaye anafahamu kwamba ule mviringo wa jua ule umezama, jambo hili huyo ambaye anafahamu kwamba mviringo wa jua umezama, kwa nini na yeye vile vile anatakiwa asubiri wekundu huu wa mashariki uondoke? Wanasema ala alahwat, hili ni kwa sababu ya kuchukua tahadhari. Luzuman, kila kiwajibu, kilazima, kwa maana ni lazima, hata kama ukifahamu wewe mviringo wa jua umezama, ni wajibu kwako wewe bado kusubiri mpaka huu wekundu unapoondoka huku mashariki, ndio wakati wa kufuturu unapoingia. Na wao wanafasiri dhahiri ya aya, thumma atimu siyama ila al-layl, kisha kamilisheni funga mpaka usiku. Kwa wao usiku unaingia pindi wekundu unapoondoka, na ndio maana hata kwa wao swala ya magharibi wao hawazingatii kuzama kwa jua, wanazingatia kuondoka wekundu wa mashariki. Ina maana wao swala ya magharibi itaadhiniwa pindi wekundu unapoondoka. Wao wamefasiri hivyo, na wanachuoni jambo hili wanalipinga hasa, kwa sababu jambo hili yukhalifu as-sunna, jambo hili linakwenda kinyume na sunna. Waraddu alaihim min wujuh, na wanachuoni wanasema Majibu juu ya watu hawa ambao wanasema kwamba wanatolea hoja kwamba huu wekundu huu wa mashariki mpaka uondoke ndio usiku unakuwa umeingia. Kwanza wana wajibu wao min nahiyati lugha bilughati alarabia, wana wajibu wao kwa kuzingatia lugha ya Kiarabu. Ni vipi Waarabu walifahamu usiku unaanzia muda gani? Qala sahib lisani alarab, mmojawapo wa wanachuoni wa kitabu cha Lisanul Arab, ni kamusi ya lugha ya Kiarabu. Qala al-lailu aqibu an-nahar wa mabda'uhu min ghurubi shams. Mwanachuoni huyu ambaye au mwandishi huyu wa kamusi ya Kiarabu anaelezea maana ya usiku. Usiku ni kitu gani? Anasema al-lailu aqibu an-nahar, usiku ni kile aqibu an-nahar, usiku ni kile kifuatanishi kinachomfuata mchana. Wa mabdauhu, yani ni kitu ambacho kinamfuata mchana, kwa maana baada ya mchana kinachokuja mubashara ni usiku. Ukiambiwa aqibu shay ni kile ambacho kinakuwa baada ya kitu mubashara, kama vile Mtume alayhi salatu wassalam imenukuliwa kutoka kwake yeye kwamba kana yati bil adhkar aqiba salawat. Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa analeta adhkari baada ya swala mubashara, na akimaliza swala analeta adhkari. Umefahamiana? Kwa hiyo mwanachuoni huyu au mwandishi huyu wa kamusi anasema al-lailu aqibu an-nahar, usiku ni kile ambacho kinakuwa mubasharan baada ya mchana. Wa mabda'uhu min ghurubi shams, na mwanzo wa usiku ni kwa kuzama jua. Hii ndio maana ya usiku, kwa maana kinachozingatiwa usiku unaingia kwa kuzama jua, sio kwa kuondoka wekundu wa mashariki. Vile vile wanachuoni wanaongezea, wanasema Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii aliposema thumma atimmu siyama ila al-layl, ametumia lafdhi ya ilah wa hiya tufidu al-ghaya. Herufi hii katika lugha ya Kiarabu inafidisha ukomo, kwa maana ukomo wa kitu fulani ni kitu fulani kinapoanza. Thumma atimmu siyama ila al-layl, kisha kamilisheni funga mpaka usiku. Ina maana usiku unapoanza tu basi ukamilisho wa funga umeisha, watu wanatakiwa wafuturu. Vile vile hadithu nabii alayhi salatu wassalam, hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam fima rawa al-Imam al-Bukhari wa Muslim, katika kile ambacho amepokea Imam al-Bukhari na vile vile Imam Muslim. Qala Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu qala alayhi salatu wassalam idha aqbala al-laylu min hahuna wa adbara an-naharu min hahuna wa gharabat ash-shams faqad aftara as-sa'im. Vile vile wanachuoni wanatolea ushahidi hadithi ya Umar ibn al-Khattab kuonyesha ubatili wa kauli hii ya Mashia. Qala alayhi salatu wassalam idha aqbala al-laylu min hahuna, Mtume alayhi salatu wassalam anasema pindi unapoelekea usiku kutoka huku, yani kutoka magharibi, aqbala unapokuja, idha aqbala al-laylu, pindi unapokuja usiku, min hahuna, kutoka huku mashariki, wa adbara an-naharu min hahuna, na vile vile mchana unapotupa mgongo, kwa maana unapotuacha kutoka huku mashariki, wa gharabati shams, na jua likazama, faqad aftara as-saim, basi wakati huo atakuwa amekwisha futuru yule mfungaji. Mahalu shahid wa gharabati shams, na likazama jua. Ina maana wakati wa usiku, mwanzo wa usiku ni kwa kuzama jua, na jua linazama bizawal qarsi shams au qarsiha, jua linazama kwa kuzama mviringo wake. Yani hata katika lugha ya Kiswahili ukisema jua limezama, ina maana ule mviringo wake hauonekani tena, umekwisha zama. Huo ndio mwanzo wa usiku. Kwa hiyo mahalu shahidi katika hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam ni pale aliposema wa gharabati shamsu, na jua likazama, faqad aftara as-saim, basi wakati huo atakuwa amefuturu yule mfungaji. Ina maana maneno haya Mtume alayhi salatu wassalam yamefasiri mwanzo wa usiku ni jua linapozama, hata kama wekundu utakuwepo umebakia mashariki, maadamu jua limezama, kwa maana ule mviringo wake umeshakwisha zama, basi wakati huo mfungaji atakuwa amekwisha futuru, kama vile Mtume alayhi salatu wassalam alivyosema. Kwa hiyo Aliposema Sheikh, walailu yabda'u bighurubi shams, na usiku unaanza kwa kuzama jua. Msimamo huu ndio sahihi, kinyume na wale ambao wanasema usiku unaanza kwa kuondoka wekundu wa upande wa mashariki. Qala wakadhalika huwa mubadirun ila ta'ati an-nabii sallallahu alaihi wasallam, vile vile yule ambaye anawaisha kufuturu, huwa mubadirun, yeye ni mwenye kupupia, ila taati nabii sallallahu alaihi wasallam, katika taa ya kumtii mtume alayhi salatu wassalam. Fa inna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, kwani hakika mtume alayhi salatu wassalam kana yuajjil fitrahu, alikuwa akiwahisha kufuturu kwake. Wakadhalika kana ashabuhu, na vile vile walikuwa hivyo hivyo maswahaba zake. Kama qala Umar ibn Maimun, kama vile alivyosema Umar ibn Maimun, Amru ibn Maimun, kama qala Amru ibn Maimun, kama vile alivyosema Amru ibn Maimun, kana ashabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam a'jala an-nasi iftaran, walikuwa masahaba wa mtume alayhi salatu wassalam ni wenye kuwaisha zaidi kufuturu, wa abta'uhum suhuran, na ni wenye kuchelewesha zaidi kula daku. Kwa maana walikuwa wanatega wakati wa mwanzo kabisa wa kufuturu, wanawahi kufuturu, na wanategea wakati wa mwisho kabisa wa kula daku, basi wakati huo wanakula daku. Haina maana kwamba walikuwa wakifuturu nje ya wakati au wakila daku nje ya wakati, hapana, bali walikuwa wakitegea ule wakati wa mwanzo wa kufuturu, wanawahi kufuturu, na vile vile wanategea ule wakati wa mwisho wa kula daku, wanachelewesha kula daku. Qala fal khairiyatu kaminatun, Sheikh anasema huu ukheri, hili jambo la kheri la watu kuwaisha kufuturu, kaminatun, jambo hili limejificha, fi anna al-abda alladhi, limejificha katika kwamba hakika mja ambaye, limejificha katika jambo hili ambalo Sheikh analielezea, yule mja ambaye yubadir fitrahu, anawaisha kufuturu kwake, inda ghurubi shams, wakati wa kuzama jua, wa alamatuhu adhanu almaghrib, na alama ya kuzama jua ni adhana ya maghrib. Mtu mwenye kufanya hivi, mja mwenye kufanya hivi, mubadirun ila taati llahi wa taati rasulihi sallallahu alaihi wasallam, mtu huyu ni mwenye kupupia kwenye taa ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na taa ya kumtii mtume wake alayhi salatu wassalam, fi tanawuli taami wa sharab, katika kupata chakula na kinywaji, kama ataahuma fil imsaki anil akli washarab, kama vile alivyowatii hao wawili, kwa maana kumtii Allah na mtume wake, fil imsaki anil akli washarab, katika kujizuia kutokana na kula na kunywa. Kwa maana mja anakuwa ana kheri, amemtii Allah subhanahu wa ta'ala katika jambo la kufungua, kama vile vile alivyomtii Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake katika jambo la kujizuia kula na kunywa. Qala walidhalika, anasema shekhe, na kwa sababu ya hilo, yatajalla sidqu at-ta'ati, pana pambauka, pana kuwa wazi, pana dhihirika, yatajalla, pana dhihirika sidqu ta'a, ukweli wa utiifu, lillahi wa lirasuli, utiifu wa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Walihadha tahsulu alkhairiyya, na kwa hili, kwa maana jambo la kumtii Allah, ukweli wa kudhihirika wa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, kwa sababu ya jambo hili tahsulu alkhairiyya, kunapatikana ukhairi, kwa maana kunapatikana khairi mbalimbali kwenye jambo hili la kuwaisha kula iftari. Ikiwa mtu atatakasa nia yake, kwa maana yuko katika ibada, akawa anahisi kwamba mimi niko katika ibada, haina maana Uislamu umekuja kutubana hata katika yale ambayo yanafurahisha nafsi zetu. Yani Uislamu kwetu sisi ni fursa hata katika yale ambayo yanafurahisha nafsi zetu. Yani wewe wakati unafungua usihisi kwamba umetoka kwenye mateso. Hapana, unatakiwa uhisi kwamba bado niko katika taa ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala.
Bali utakase nia yako kwamba najitahidi nifungue mapema iwezekanavyo, maadamu usiku uwe umeshaingia, maadamu jua liwe limeshazama. Kwa maana wakati unapofungua uwe vile vile unahisi kwamba mimi bado niko katika ibada. Yani usihisi kwamba niko katika ibada tu wakati ule wa kushinda na njaa. Hapana, hata wakati huu wa kufungua unatakiwa bado uhisi kwamba mimi niko katika ibada, ili uweze ibada ya kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, ili uweze kupata kheri hizi ambazo shekhe amezitaja. Tutosheke na hayo. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.